Kuwa ni zaidi ya marafiki. Na mpaka jana niliambiwa bibi kibaoni pale, tangu asikie kwamba huyu bwana hayupo amekataa kula. Sijui kama leo atakula, sijui. Tuliwabembeleza wajitahidi wamconvince. Alikuwa rafiki yake sana. Kwa hiyo ukisimama hapo unataka kuzungumza juu ya Mzindakaya unapata shida kidogo. Lakini niseme mambo matatu tu. Moja, kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, naomba tu niwasilishe kile nilichoambiwa cha kuwapa pole familia hii sana. Sikuwa Dodoma, sikuwa Dar es Salaam wakati ndugu yetu amefariki, lakini tulikuwa na mawasiliano ya karibu sana na mamlaka za serikali Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaona ni vizuri tukasema vile vile kwamba tunataka tuishukuru sana serikali kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha mwili wa mpendwa wetu unafika hapa, lakini kubwa heshima waliotupatia. Pata nafasi ya rais kwenda kuaga mwili, lakini viongozi, mzee Kikwete alikuwepo, mzee Warioba alikuwepo, mzee Usui alikuwepo, mama Maria alikuwepo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mzee Mzindakaya si wa Rukwa. Mzindakaya kwa kweli ni zaidi sana ya kuwa ni mtu wa Rukwa. Amebeba heshima kubwa kitaifa. Nilipata nafasi ya kuja kumtembelea mzee Mzindakaya wakati fulani nyumbani kwake, akaniomba anipeleke kwenda kuona jengo la kanisa dogo pale nyumbani, imezoeleka kuitwa Grotto. Nikaenda. Kwa tulipofika pale, kama ilivyo ada, akasema wewe ulivyokuja hapa ningekupeleka chumbani ungepata feeling uliyoipata hapa. Nikamwambia hapana. Anasema hapo umefika hapo ukalazimika kupiga magoti, umepiga alama msalaba. Ningekwambia wewe nasalia chumbani kwangu njoo upaone, ungepiga alama msalaba? Nikamwambia hapana. Basi nikasema ametuachia kitu kikubwa sana. Na nilikuwa naliangalia kwa sababu alikuwa ni kiongozi wakati fulani, lakini hakuacha hiyo silaha muhimu sana ya kuendelea kuwa ni muumini na mkereketwa mzuri. Kwa hiyo mimi ninachojifunza kwake, alichotuachia kikubwa, kwamba ukiwa kiongozi haina maana kwamba wewe sasa uachane na Mwenyezi Mungu wako. Ndio wakati wa kukaa naye Bennett, yaani mshikamane kweli kweli. Kwa tangu siku ile na mimi nilipotoka pale baba, nikaenda na mimi nikajenga ya kwangu.